Hizo za Nairobi United Arocho ulivyosema, na zinaendana na msiba.
Naam.
Kuna kawimbo kanapenyeza.
Oh, unasikia kama
Kuna ka
Kawimbo kanapenyeza.
sijui kama ni Sweet na Babylon dende. Sio hiyo. Kuna kitu lakini sawa.
Kuna unakasikia?
Kana
Ama ni
nashangaa
Hapa hebu
bado.
hii sita ni Arocho.
ya
Bado ipo tu.
Simu yako iko wapi?
Sasa swadakta kabisa, safi kama pamba. Safi kama pamba.
No, nafikiri ni wanamkaribisha mgeni wetu. Na labda pia nitangulize kusema kwamba labda unashangaa kwa nini nimevaa hii jezi ya Manchester United. Ni kwa sababu ni timu ilizungumzwa sana kwenye mazishi ya Raila Odinga hayati, sana sana alipokuwa ule MC Gladys Wanga alizungumzia sana, lakini angalia
Raila Odinga.
Mbadi akaizungumzia.
tuna unakumbuka ndio maana sasa Arocho, tuanzie hapo hapo kwa Nairobi United.
United. Ndio.
Unazungumziaje mchezo ulivyokuwa? Ulisema kwamba wangepigwa manne.
Ndio.
Nini kiliwa mbali na Umija, nini kingine kiliwasaidia Etoile du Sahel?
Na nadhani pia washambulizi wa Nairobi hawakuwa makini sana.
Aha, West.
Wangekuwa makini walipoteza nafasi kibao, nafasi tatu safi kabisa. Lakini yote 9-10, ushindi ni mkubwa. Na yule ambaye tulikuwa naye Innocent Mutiso, kuna tazama mechi ile naye, nikamwambia kwamba mechi hii the least wanastahili kupata Nairobi ni 2. Kipindi cha kwanza wakapata bao na mapema, nafasi kibao wakapata, alafu kipindi cha pili wakapata nyingine na wakapiga bao.
Kikianza tu hivyo.
Sikumuona Etoile. Kwa sasa anashikilia nambari 11 kwenye ligi yake.
Imeshuka.
Nadhani senti. Ukiona hizi timu za Uarabuni hazichezi vizuri, hakuna mihela.
Mfuko.
Inamaanisha hawanunui wachezaji wazuri, hawawekezi katika timu, labda kuna mdhamini amedondoka. Ndio maana basi unapata kwamba hawachezi vizuri hawa Etoile. Lakini pia nilifurahia Nairobi. Baada ya Nairobi kupoteza dhidi ya Bidco kule Murang'a kwenye ligi, wakasafiri wakaenda Kakamega, wakamkaribu Toto avunje timu kule Homeboys.
Kwenye ligi Kamega.
Manake nasikia alighadhabika sana Shimanyula akisema kwamba hawa vijana wamewafunga, lakini mashabiki wakaanza kumwambia hawa walifunga mpaka Gor Mahia.
Walipata ushindi.
Yote 9-10, mimi niliudhika na timu ya Anet. Timu ya Police waliniudhi sana.
Naam.
Unajua Police ni mabingwa wa ligi.
Uko peke yako.
They should behave like champions. Mambo ya kufungwa na timu ya Somalia,
Sudan.
Walipigwa kwanza na Somalia, unakumbuka mkondo wa pili.
ile ya Somalia. Unajua Sudan huyu si mchezo.
Al Hilal is good.
Al Hilal si mchezo. Mimi pale nilidharau Police na nikatumia mpaka wengine wao Arafa.
Kweli kweli.
Huwezi fungwa na timu ya Somalia.
Timu ya Somalia
Kitu ambacho kinafanyika pale Police na nataka niichunguze. Kwa nini Aboud Omar hachezi? Mechi mbili sijamuona akicheza.
nahodha swa.
Anakaa juu haswa. Juzi wamemweka yule beki wa Harambee Stars anaitwa nani yule?
Sakari.
Sio Sakari.
Nani Mansur?
Hapana. Walimweka nadhani Sakari ndio.
Daniel Sakari alipiga
Sakari.
Walimweka upande wa kushoto.
Na tunajua Sakari juzi hata tukicheza na Ivory Coast alikuwa upande wa
Ivory Coast.
Kulia.
Kulia alafu kama
Kuna shida pale Police. Kwa nini Aboud Omar hachezi? Nimesikia fununu lakini huwa sipendi kuchocha fununu.
Ndio.
Kuna mambo hii ya Chan hii. Hii senti ya Chan ni kama imeleta joto joto mahali.
Na huyo Abudu usisahau msikilizaji, ni miongoni mwa mashujaa ambao wametuzwa leo kwenye sherehe zilizofanyika kule Kitui na wanamichezo wengi wengineo mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo pafukapo moshi pana moto.
Sitaki kuingia ndani sana, lakini kuna shida.
Kama twiga utazama.
Mechi tatu hajacheza Abiud.
Kweli.
Na hata akai kwenye bench, anakaa kule juu. Lakini nipe mechi nyingine moja, nitaleta Parwanja, si unanijua tu bwana.
Tunajua kweli kweli, na hali si nzuri sana tukizungumzia hii Police, na nafikiri pia kulikuwa na baadhi ya picha jinsi walivyocheza hiyo mechi, tutakuwa tunaitizama, lakini kabla ya kuitizama Lucky Eriano anavyozungumza Rocho atakuja kuchangia dadangu hapa. 2-0 clean, manake walifanya juu chini wakahakikisha kwamba Etoile haipati away goal, maana kwenye CAF sheria away goal ipo, lakini kweli Police kama ulipigwa tayari bao nyumbani, alafu wajua unapelekwa wapi?
Kweli.
Libya, mkondo wa pili.
Itakuwa noma, itakuwa noma. Lakini pale kwa Nairobi
Na wajua walikuwa wamekaribia hatua ya makundi, hatua ya senti.
Kwa senti.
Eh.
Mimi nadhani kwamba mimi timu ya Nairobi United naiona ikiandikisha historia. Kule Tunisia alivyosema mwenzangu Arocho, naona kwamba atakula, na pia nimeona kocha Salim Ali alizungumza akisema kwamba vijana wetu walijituma, na nafikiri kwamba ni kikosi ambacho hao Toilo walikuja kama mtu dharau dharau, kusema kwamba hao wametoka NSL ndio wamevuka, kwa hivyo sidhani kama wanaweza kuwa kizingiti, lakini baadaye akashutuliwa mabao mawili. Kwa hivyo kwenda kule Tunisia na kwamba tayari mwana Nairobi United yuko vizuri na ataweza kutamba.
Umesema kocha yupi?
Kocha wa Nairobi United
Aitwa nani?
Ni Salim, anasaidiwa na nio na Muyoti.
Kocha wetu ni Nicholas Muyoti.
Yote.
Ni vile akai kwa bench.
Lakini mweleze kwa nini maanake kuna
Si kwa sababu ya makaratasi ndio maana nani anasimama kwenye.
Kocha wetu ndio maana nakwambia.
Unajua Rocho, usichanganye msikilizaji afikiri kwamba kocha Salim hayuko pale Nairobi United.
Kocha wetu wa Nairobi United anaitwa Nicholas Muyoti.
Ndio maana nilisema
haya. Na kingine ambacho hakukueleza msikilizaji na mtazamaji Lucky Eriano ni kwamba kutokana na kauli aloitoa Rocho mkiwa naye kwenye mikiki ya spoti, ile video akikwambia hapa, nilikuwa nasikiliza kwamba ameihama polisi FC, nani AP Bomet, alipigiwa Lucky, amepigiwa simu na CEO, akapewa kijana tena ni nini, na kuna mkataba na ukitia sahihi rudi unapokea, ndo Lucky amerudi nyumbani au sio?
Nani? Akapewa amri. Namuona amevaa jezi.
Hata amevaa jezi.
hayo ndio sasa nilikuwa nasema tofauti ya horo na njiwe. You can tell.
Sasa nani ndio njiwe? Haujavaa jezi ya AP Bomet?
Kwani kuvaa jezi na hiyo kauli, mimi sijasema kauli si msemaji wangu, sijamteua hata siku moja kwamba akuwe msemaji wangu.
Toka hapo bwana. Toka hapo.
Sasa hiyo kauli ambayo najua ametoa wapi?
Walai producer angekuwa karibu alete Biblia alafu ampe Arocho nani Lucky, alafu aape kwamba hajapigiwa simu na CEO.
Kupigiwa simu, nilipigiwa simu, lakini
Asante. Kwisha.
Maliza, tosha.
ngoja.
Aneta hajaongea tafadhali.
Ulipigiwa simu sawa, hilo tu.
Tosha.
Hilo mliongea mengi. Hilo tu.
Hiyo ni yenyu.
Kwani ndio nilipigiwa simu?
Hiyo ni yenyu.
Alet, hivi ndivyo tunavyoishi na vijana.
Yes. Ndio naona.
Ulikuwa unatoa kilio kwamba polisi timu yako ilikudundisha, Nairobi United na matumaini nao. We unazungumzaje hizi timu za Kenya ambazo zinaendelea mashirikisho ya bara la Afrika?
Nairobi United wananishangaza. Nilipoenda I watched one of their games walipokuwa Nyayo Stadium round ya kwanza
Hiyo ni dhidi ya Waganda.
dhidi ya Waganda.
Okay.
They did not impress me. Hakuni impress juu hakukuwa na chemistry kwa hiyo team. Hawakuwa wanaelewana vizuri. Lakini kitu imebadilika.
Hey.
Kuna kitu imebadilika especially juu season imeanza.
Lakini ujue kwanza hiyo second leg wakati wanacheza walikuwa tayari na matokeo mazuri kutoka Uganda.
Walikuwa wamedraw, walikuwa 2-2 if I'm
Naam.
2-2.
not wrong. Now what I'm seeing is after wamecheza hizi magame za local, wameanza kujel. Sasa hiyo wameanza kukaa kama ile timu yenye ilichapa Gor Mahia.
Na ikachukua
Sasa na ikachukua kikombe. So Nairobi United are really impressing me. Wanani impress kabisa kabisa.
Wewe kaa huko huko polisi, usituletee upepo mbaya pande yetu huko.
Police naenda hapo, ninaenda hapo, ninaenda hapo.
Arocho umemfukuza Lucky Shabana, unamfukuza tena Nairobi
No,
Nairobi United.
United.
hatutaki upepo mbaya. Yaani Lucky apigwe Bomet, akuje Shabana. Hanet apigwe polisi,
Apigwe polisi aje
Hivyo.
akuje Taki upepo mbaya sisi bwana.
Si hivyo.
CEO anaitwa Jafeth Ochutsi Munyendo.
Si hivyo.
Arocho ametukataa leo. Police FC Arocho ametukataa, hataki upepo mbaya.
Mimi hataki upepo mbaya. Tuna safari ndefu kwenda Libya.
Keki iliisha. Keki
Unaruka polisi.
Ameruka.
Tuko na safari ndefu ya kwenda Libya.
Mshashinda, ni sawa.
Haya basi, hali ndio kama hiyo msikilizaji, tunafurahi umeanza kuchangamka.
Sawa.
Jamaa ametuma pale ujumbe hata kabla asemaje hapo Lucky mwe?
mrembo mhot. Hai.
Kwa hiyo hakuna content yote amepata tangu tumeanza kipindi. Na director, kama tunaweza tukapata video ya mechi ya Nairobi United, manake walianza kwa kumkumbuka hayati Raila Odinga, wakapata ushindi na wakazungumza baada ya pambano hilo.
Our second match away for this team. If we can have a very good match in Tunis next week, then I believe history will come by itself. But for us now is that match. We want it to be a different match, different approach. And I believe if we keep the same morale and the same commitment with the players, we'll do that. Then, of course, history will come again in Kenya.
We try to do it. We will try to be ready 100%, 200% to Win this caliphate to second to group past, and we will try everything.
Honestly, now we just have to go put ourselves up, because already we have a 2-0 home advantage. Now we are going away. We have to be cautious. As much as we are going to be cautious, we have to look for another goal, one or two. Thankfully, maybe only God knows what the result will be.
So I think from kesho tutawakia tu concentration hapo at the back, finishing yetu pia. Because sidhani tumekuwa na hatari mingi hapo mbele.
Walichanganya mpaka jamaa polisi wakapenya na wengine wengi, lakini Lucky we kocha amezungumza hapo. Kocha wako yuko wapi?
Kocha wangu Ni Salim Ali ni kocha mshikilizi.
Salim.
Na ukiangalia hata kwenye sikio lake bado kulikuwa na kidude, anaongea na kocha mkuu.
Goya, mbona kocha mkuu asiongee nasi?
Kocha unajua tu ni ile uongozi wa FKF uliopita haukumtafutia stakabadhi za CAF A. Lakini CAF A yeye na yule anaitwa nani? Yule wa Shabana, assistant coach wa Shabana yule anaitwa nani? Hao inafaa wawe na CAF A.
Lakini Arocho pia ni bidii ya mtu binafsi.
Sio bidii. Sitaki kusema mengine hewani, lakini kulikuwa na ufisadi na unyanyasaji
miaka ya nyuma.
Hapo kina Nick Mwendwa ilikuwa kama huko na wao. Angalia Tom Juma. Kwa mfano, mwangalie Tom Juma. A very senior coach.
I know.
Ukiangalia kuna wengine wana class A.
Yeah. Kozi zilikuwa zinaandaliwa
na walikuwa ni wanafunzi wa Tom Juma.
Ala.
Kweli.
Ushaona bana Tom Juma, sitataja huyo ana class A, sitaki ni victimize. Lakini Tom Juma alikuwa kocha wake FC. Kesho huyo ana A, we bado.
Kweli. Na hizo kozi tulikuwa tunaziona zinafanyika kweli.
bwana
Wanasema lopita sindwele. Lakini tunapozungumzia hizi mechi, nitaanza nao ya Rocho. Nafurahi sana kwamba upo uwezekano mkubwa wawakilishi kutoka Kenya wakavuka kwa Mwarabu Tunisia na aingie kundi lile la senti, maana group stage ile Confederation.
waingie kwa senti Hapo sasa
nasema hivi makusudi, maana angalia jirani zetu katika mashindano kama haya, Simba klabu bingwa, Yanga mashirikisho akafika finali.
Ndio.
Wajua mtu anakudharau tu.
Lakini unapenyeza.
Wengi walikuwa wanaona Nairobi United wametoka NSL wakaipiga Gor Mahia, bado watu wanatilia shaka. Unaona? Vijana wanakwenda vizuri sana.
Mimi ningependa kumshukuru sana gavana wa Nairobi ambaye amewekeza. Unajua senti ni pesa, sio mdomo. Gavana amewekeza na analeta the right players katika ile team. Ameleta the right coach, na ukiangalia kwa sasa CAF imewapatia milioni karibu 7.
Naam.
Kwa mechi ambayo walimshinda Mganda. Baada ya hapa tena una milioni zingine 7. Sasa unajua kandanda ni senti, kama una pesa kaa kwako.
Laki.